Habari za jioni.
Nzuri nzuri mkuu.
Haya, niko Micheweni kwenye mkutano wa hadhara na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Salama Mbarouk Khatib katika kusikiliza changamoto za wananchi wa Micheweni.
Ndio. Ndio.
Kuna changamoto imeelezwa na mzee Juma Hamadi wa Sizini Tumbwe ambaye amesema mwaka 2023 alifika ZECO na kulipia umeme, lakini tangu muda huo mpaka leo hajapatiwa huduma mbali na kuwa na vielelezo vyote.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo tulikuwa tunahitaji maelezo yako kwa ajili ya ufafanuzi wa changamoto hii kwa mzee huyu.
Ndio.
Karibu.
Asante. Hiyo risiti ya malipo amekuonesha
Risiti ya malipo anayo na ameionyesha.
na inaonekana kalipia mwezi wa ngapi mwaka 2023?
Subiri, risiti inakuja. Tarehe 20 mwezi Machi 2023
Kwa shilingi 8,000, kwa shilingi 200,000.
amelipia shilingi 200,000.
Haya, basi naomba kwa ruhusa yako na kwa ruhusa ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hiyo risiti nitumiwe na kesho mafundi watakuja kazi kuifanya.
Aha. Asante sana. Tunakushukuru sana meneja, kazi iendelee. Mkoa wa Kaskazini Pemba, mkoa wa Kaskazini Pemba, Mheshimiwa Salama wewe, changamoto imetatuka haikutatuka? Tunakushukuru meneja. Mratibu,
Halo?
salamu alaikum, habari za jioni.
Waalaikum salaam. Salama, tunashukuru.
Karibu kwenye uwanja wa wananchi hapa Micheweni.
Ndio. Ndio.
Tupo katika kusikiliza changamoto za wananchi.
Ndio.
Tuko na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba, Mheshimiwa Salama, lakini kuna mwananchi amewasilisha changamoto yake inayohusiana na TASAF.
Sawa sawa.
Kwa hivyo hebu tunaomba utupatie utaratibu jinsi gani watu wameingizwa, lakini jinsi gani mtu anatoka kwenye ule ruzuku ya TASAF.
Ndio.
Karibu sana.
Nashukuru. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kwamba utaratibu wetu wa TASAF wananchi hao tunakuwa tunawaandikisha, lakini wakati wanaanza kupokea ruzuku tunakuwa tunawaeleza kwamba utafika muda lazima watoke, na walengwa ambao wametolewa waliandaliwa taratibu maalumu, walipatiwa mafunzo ya biashara, wakapewa ruzuku hiyo ya biashara ya uzalishaji, na baada ya hapo tuliwalipa kama vipindi vitatu mfululizo, na baada ya hapo ikabidi watoke kwenye huu utaratibu wa TASAF. Lakini tumewatoa kwenye utaratibu wa kuwalipa fedha, lakini kuna vikundi ambavyo tumevianzisha, na hiyo vikundi walipatiwa mafunzo na wanatakiwa waweke akiba na kuanzisha miradi mbalimbali ya kiuchumi. Kwa hiyo ni utaratibu ambao TASAF umeweka, walengwa wanaingia, lakini baadaye pia wanatakiwa watoke. Na hii TASAF manake si kwamba ipo kila siku, kwa sababu hii awamu hii ikifika Septemba 2025 manake walengwa wote watakuwa wamemaliza kwa hii awamu hii ambayo tunayo. Na sheria ambazo zimetolewa walengwa ni zile sheria ambazo tokea 2014 walikuwa wanapokea fedha. Kwa hiyo imeanza 2014 mpaka leo ni karibu miaka 10. Kwa hiyo huu mpango umekuja kuwasaidia wananchi, kuwawezesha kiuchumi, kupatia mitaji ya kufanya biashara, lakini zaidi ni kuwasaidia vijana kuweza kwenda shule na kupata huduma za afya na elimu. Kwa hiyo utaratibu wa kutoka upo kwa Tanzania nzima, sio kwa Pemba peke yake. Tanzania nzima walengwa wanatakiwa, kila tukienda wanapungua, kila tukienda wanapungua. Tukifika Septemba maana yake programu hii itakuwa imemaliza. Lakini wakati huo huo serikali imeanza utaratibu wa kuandaa mpango mwingine kwa wale ambao hawajapata fursa, basi waweze na wao kufaidika katika huu utaratibu kama huu.
Tunakushukuru sana mratibu.
Nashukuru bwana, nashukuru.
Hauna ushauri mwingine kwa wananchi ambao wanakusikiliza?
Ushauri ni kwamba TASAF haiwezi kumaliza matatizo yote. Tumeunda vikundi, tumewapatia mafunzo ya kuweka akiba na kuanzisha miradi na wataalamu wapo wa kuelekeza. Tunachoshauri kupitia vikundi hivi ambavyo tayari vimepata hati ya usajili katika idara ya ushirika, watumie hati hizo kutumia fursa zilizopo ambazo serikali yetu tukufu inazitoa za mikopo ambayo haina riba au mikopo nafuu. Waombe mikopo waweze kukuza shughuli zao za kiuchumi. Na tayari kuna baadhi ya walengwa wameanza kutumia fursa kwa sababu wana hati za ushirika, wameanza kutumia fursa na wamefaidika na hiyo mikopo mbalimbali ambayo ipo kwenye idara ya uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, lakini pia kwenye mabaraza ya miji ya mikopo inakuwa inapatikana.
Asante sana. Asante sana. Asante mratibu.
Nashukuru.
Nakushukuru sana. Micheweni oye!